Pigia Yesu Kristo makofi. Yes. Hapo nyuma, hapo nyuma, hapo nyuma. Bado sijasikia makofi jamani. Nataka kusikia makofi. Yesu ni mzuri, mwambie asante. Oh, Yesu ni mzuri sana, mwambie asante. Oh, Yesu ni mzuri, mwambie asante. Oh, Yesu ni mwambie asante. Yesu ni mzuri, mwambie asante. Oh, mwambie, mwambie, oh, mwambie, mwambie, oh, mwambie, mwambie. Haleluya. Baba uketie katika kiti cha enzi kilichoinuliwa mno, kwanza na kushukuru, maana Baba kufika kwetu ni kwa uwezo wako. Nguvu zako zimeweza kutufikisha mahali hapa, si kwa akili zetu wala mawazo yetu. Baba, nasema asante. Tangulia Baba hata kipindi hiki cha neno, wacha ukatuandae vema, wacha Baba ukatutie nguvu. Naomba Roho wako akatawale na kutamalaki mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Pigia Yesu Kristo makofi. Basi kwa majina naitwa Mtumishi jrmonyo, niko hapa Bombolulu Beroya chini ya Servant Charles Ongoro. Amina. Naomba tu ufungue kitabu chako, kalamu yako uweke tayari wakati tunapokwenda kwa neno. Amina. Naomba tu nipe sikio lako kwa muda mfupi. Amina. Kuna vitu viliwapata watu wa nyuma kama Ibilisi. Ni nini kilichompata Ibilisi? Ni nini kilichompata Ibilisi? Kwa sababu Ibilisi kabla hajakuwa Ibilisi alikuwa anaitwa malaika, si ndio? Ni nini kilichompata Ibilisi?
Kiburi.
Na hiyo kiburi kilitoka wapi?
Kutoka kwa uimbaji. Alikuwa mwimbaji.
Kiburi cha shetani kilitoka moyoni mwake. Wakati alipoinuka akasema na yeye atainuka aweke kiti chake juu kupita nyota za mbinguni. Ukisoma Isaya 14:13 kushuka. Amina. Yaani najaribu kukwambia nini? Kile kitu ulichokiweka karibu nawe wakati wewe ni mwimbaji, ule uimbaji usipokuwa makini kitaweza kukuangusha wewe.
Amina.
Pigia Yesu Kristo makofi.
Amina.
Kwa sababu uimbaji alipewa Lusiferi alipokuwa malaika, lakini alipopewa akainuka, akaona ule uimbaji hakuna mwingine anayeweza kuimba kuliko yeye. Akaona hata yeye anataka aimbiwe, asikie jinsi watu wanavyosikia, akainua kiburi, na hapo ndo kang'aa anguko lake. Pigia Yesu Kristo makofi.
Amina.
Najaribu kusema nini? Topiki yangu ni moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Kwa sababu Lusiferi alikuwa na moyo wa ibada, lakini alipoinuka na kiburi, moyo wa ibada ukapotea. Unaweza kuwa ni mwimbaji mzuri, ukiimba hata mapepo yenyewe yanatia, yanatoka, watu wanafunguliwa, lakini huo moyo wa ibada usipoutunza, usipouficha, usipokuwa nao makini, shetani ataweka kitu ndani.
Na akiweka kitu ndani, unapata kiburi ama majivuno ama mwinuko fulani, unainuka ndani mwako, unatoka katika moyo wa ibada. Pigia Yesu Kristo makofi.
Amina.
Ndivyo ilivyokuwa hata kwa Eve. Eve na Adam walikuwa wameumbwa na moyo wa ibada. Kila siku jioni Bwana alikuwa akiwatembelea, lakini siku ile alipoweka masikio yake, kwa sababu yule nyoka alikuwa pale. Kwani yule nyoka ndio alikuja mara ya kwanza pale? Maandiko yanasema vizuri, Mungu alimuumba nyoka mzuri kuliko hadi viumbe vingine vyote, si ndio hivyo? Kumaanisha hii, nikiangalia katika mimi mtazamo wangu, napata kuwa Eva alikuwa na mazoea ya kwenda na kumtazama yule nyoka. Alikuwa ameenda karibu, anakaa tu karibu na yeye, lakini siku moja, kwa sababu amemweka yule nyoka moyoni, nyoka akagusa ule moyo wake, akampindua.
Amina.
Kitu unachokiweka karibu, usipokuwa makini, unapoteza moyo wa ibada.
Yes.
Unaanza kuruka, unaanza kusema kwa sababu kutokufika katika ibada. Huduma uliopewa unaipiga teke. Baadaye unasahau andiko limeanguka likisema kila ulichopewa utatoa hesabu yake. Ulikuwa mshauri, huo ushauri ujue usipoufanya ama ufanye, mwishowe siku ile utadondoka, hesabu itatakiwa.
Amina.
Pigia Yesu Kristo makofi.
Hallelujah.
Sasa Ibilisi akamwona Eve yuko pale Edeni kama mazoea yake, akiangalia yule nyoka vile alivyo mzuri, akimsifia yule nyoka venye ana miguu mizuri, venye yule nyoka anametameta vizuri. Akasema hapa hapa ndio nitagusa, nitagusa, nitamgusa yule Eve. Akamwingia yule nyoka. Nyoka akaingia, akamwambia eti hivi ndivyo hivi. Alisemaje? Aliwadanganya. Alijua mkifanya hivi mtakuwa kama nani?
Kama yeye.
Eve kwa sababu alikuwa yuko karibu na nyoka, alimwamini. Hebu mgeukie mwenzako, muulize ni nini unachokiweka karibu na wewe sana kisije kikakupotezea moyo wa ibada. Ni nini unachokiweka karibu na wewe sana kisije kikakupotezea nini? Moyo wa ibada. Tazama, hata Amnoni alikuwa, Amnoni ana moyo wa ibada kiasi. Alikuwa amefika mahali kuna ingia confusion, amempenda dadake Tamari, amemtamani, lakini alikuwa na moyo wa kujizuia. Unaambiwa alikuwa na moyo wa nini? Wa kujizuia. Lakini siku ile alipomweka Yonadabu karibu, unaambiwa yule Yonadabu alianza kumchokora, akamwambia, Fatuma, niambie ni nini kinachokukondesha? Si ndio hivyo hivyo hata mnapata. Hivyo hivyo hata katika ndoa zenu, si ndio hivyo hivyo mnapata. Ni nini kinachokufanya ndoa yako inakuwa nzuri? Hebu niambie, niambie, niambie basi, niambie siri ya ndoa yako. Wewe unaitoa. Wow. Baadaye unaanza kupata manundu, unasema Mungu wewe, mbona umeniacha? Mbona? Ni kwa sababu ulifungua moyo wako ukauacha wazi. Ibilisi akachukua nafasi. Maandiko yanasema nini? Linda, linda, linda sana kuliko vyote. Ni nini unaambiwa ulinde sana?
Moyo.
Kwa nini unaambiwa moyo ulinde sana kuliko tena unaambiwa kuliko vyote? Kwa sababu katika moyo naweza cheka na mama pasta, lakini katika moyo wangu nasema nakufa lini. Ibada inafanyika moyoni. Lazima uwe na moyo wa ibada. Ndio maana maandiko yanasema watu hao wananiabudu kwa midomo yao, lakini mioyoni mwao niko mbali.
Now.
Kwa nini? Jiulize. Ni nini? Mgeukie mwenzako muulize, ni nini ulichokiweka karibu na wewe ambacho kisije kikapoteza moyo wa ibada? Maana umeambiwa uutunze kuliko vitu vyote. Hata afya yako usiitunze kama moyo. Sijui kama mimi ndo nasema hayo maneno yangu ama ni andiko. Hebu wacha tusome. Wacha tusome. Sije ikawa nasema maneno, watu wanasema huyu anasema maneno yake ya, si ndio hivyo? Methali.
4:23. Ndio hapo iko ama nakosea? Haya, soma.
Kitabu ni Mithali 4:23 inasema, linda moyo wako kuliko yote
Ndio. Linda moyo wako kuliko yote.
ulindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Ndio. Maana ndiko zitokapo chemichemi.
Za uzima. 24. Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe.
Tosha. Kumbe katika moyo usipochunga, pia kinywa cha ukaidi kinatoka hapo. Unapata mtu ana maneno hata ya kudhihaki. Kwa sababu ya nini? Hakulinda ule moyo, na moyo wa ibada ukapotea. Je, Yesu Kristo makofi. Nimekuja tu leo hii ndugu yangu nikwambie, hakuna kitu ambacho katika maandiko tumeambiwa tukilinde sana kuliko moyo. Tazama katika Kutoka, Bwana anamtuma Musa, anamwambia nenda Misri, nimesikia kilio cha wanangu, si ndio hivyo? Nenda ukanitolea hao watu. Lakini ukisoma Kutoka 4:21 kuna neno hapo, ama 7:3, Kutoka 7:3 pia imerudia tu hilo neno, Kutoka 7:3.
Kutoka 7:3 inasema, nami nitaufanya mgumu moyo wa
Ndiyo. Yaani nami Bwana anasema nitaufanya mgumu moyo.
Farao, nami nitazifanya
Tosha. Kwa nini Bwana anaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu? Ndio unapata hata injili ya marembo kuna mtu alikuwa nayo, lakini kwa sababu ameufungua ule moyo wake, Bwana amesema ataufanya mgumu, ataufanya mgumu, utarudia marembo sana. Kwa sababu nini? Bwana ameufanya ule moyo huo mgumu. Yaani neno litakuwa sasa linapita, likisikia habari za marembo unasikia kuchomwa moyo. Nasema sasa yule anarudia hii, si twajua hii. Mama Ezekiel, si twajua hii. Utaanza kushika pisi ukijificha, lakini kumbuka hutufichi sisi. Bwana anachunguza moyo. Moyo wako ukiwa umeoza, umeoza utaonekana tu. Na hakuna mnazi unaopandwa ndani ya nyumba ukatoka kufanyaje? Kujitokeza. Utasoka kuanzia Monday mpaka Saturday ufumue, alafu uje ukiwa umeshika pisi tuone tu hujasonga. Lakini kumbuka moyo wako ndio unaupotea, na ndio umeambiwa ulinde. Utaona vitu vinapoanza kuingia katika moyo wako kwa sababu umeupoteza ni vingi, utaanza tu kuskip mambo ya ibada. Utaanza kuwa yani wewe ni rebel, yani kila kitu wewe uko against. Tukisema tufanye hivi, wanasema haya yalipitwa na wakati.
Na wakati.
Lakini sio yalipitwa na wakati, ni kwa sababu moyo wako umekuwa rotten. Pigia Yesu Kristo makofi. Ukisoma Matendo 50, Matendo 7:51, nisomee mpaka 60. Kuna kitu hapa. Kuna huyu bwana anaitwa Stefano, aliutunza moyo wake wa ibada mpaka kufa, na akaona mwishowe akipokea nini? Taji. Yaani kumbe ukitaka kwenda mbinguni, kitu umeambiwa ukitunze sana ni moyo. Hata watu wengi hutumia hii msemo akisema, mimi nimevaa mini skirt, Mungu angalie mwili, anaangalia moyo. Ni kweli, lakini kilicho moyoni tunakidhihirisha katika moyo. Ukiwa wewe ni mzinzi, ukiwa wewe ni mzinzi, hatutajua, lakini wakati moyo wako utakuwa rotten zaidi, utaanza kutongoza wanawake hapa hapa bila haya. Kwa sababu nini? Moyo wako sasa tumeujua jinsi ulivyo. Kwa hivyo utavaa kile kilicho ndani ya moyo. Hebu soma hilo andiko 7:51 mpaka 60.
Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 7 mstari wa 51 inasema, enyi wenye shingo ngumu,
Ndio. Enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo Wala masikio yanamtaki tena kusikia.
msiotahiriwa mioyo wala masikio, wala masikio.
Watu hawataki tena kusikia Injili. Injili hii ya marembo ya kuambiwa wewe kunyoa ndege ni dhambi, kuweka tatuu ni dhambi. Watu hawataki kwenda kusikia hiyo Injili. Hata wale wanaomtazama hawataki tena kuisikia hiyo Injili. Wanasema imefanyaje? Imepitwa na wakati. Sikia andiko linasemaje?
Siku zote mnampinga Roho Mtakatifu
Siku zote mnapinga Roho Mtakatifu. Ndio wengine wanasema yeti kuwa Kristo alitengeneza nini? Divai siku ya harusi. Yesu alitengeneza divai, wanaita hiyo divai kuwa ni pombe. Kwa hivyo Yesu aliwaruhusu wanywe nini? Pombe. Sasa mlevi anaitetea pombe kwa hivyo kifungu, kwa sababu andiko linasemaje? Hawamekataa hata kusikia hivyo. Endelea.
kama baba zenu walivyofanya,
Kumbe baba zao walianzia huko nyuma. Ndio maana kuna siku moja pale kazini nikawaambia, msidhani uchawi hauko. Kama kitu kilitajwa katika maandiko, uchawi uko, uchawi uko, si ndio hivyo? Na uganga uko, uganga uko, kwa sababu umetajwa nini katika maandiko. Na ukitaka ukujua uchawi uko, nenda kwa wachawi wakuroge kidogo, alafu achane na Mungu, uachane na moyo wa ibada, uone ndio utajua uchawi uko.
na ninyi ni hivyo vivyo hivyo.
Kumbe na nyinyi mnarudia yale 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 yale. Mimi nilipokuja nikaona hii nilikuwa nadhani ni staili mpya, lakini nilipokuja nikaiona kwa maandiko nilishangaa, kumbe si kitu kipya. Nikakumbuka mhubiri amesemaje, hakuna jambo jipya chini ya nini? Yale yaliyokuweko ndio yatakayo. Kumbe kulikuwa na makahaba watatu kabla ya Kristo, si ndio hivyo? Na makahaba mpaka wa leo kulikuwa na watu wa kuvaa miniskirt kabla ya Kristo, si ndio? Na mpaka sasa hivi
52.
Ndio.
Ni yupi katika manabii
Ni yupi basi katika manabii ambao wamewaambia kuwa hizi vitu vitakukosesha mbingu, hizi vitu utakuwa umejenga kule ghorofa yako kubwa yenye dhahabu na uikose? Unajua, wakati unapofanya kazi ya Kristo unajijengea jumba lako, apartment yako. Wewe huwezi jua, ni mambo ya rohoni. Mwishowe wakati utakapomaliza ndio unaenda kabidhiwa ufunguo wa dhahabu, uende fungua. Lakini utapewa ufunguo kabla haukuutunza huo nini? Moyo. Maana umeambiwa utunze, utunze kuliko vitu vyote. Ukitaka kutukana, kwanza kutukana inaanzia wapi? Ukitaka kuvaa miniskati inaanzia wapi? Kwa hivyo hata pia ukitaka kuacha kuvaa miniskati lazima nini? Moyo upo. Endelea.
ambaye baba zenu hawakumuudhi?
Ambao baba zenu hawakumuudhi ni nani?
Nao waliowaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake,
Ndiyo habari za kuja kwake huyo mwenye haki. Kumbe kuna watu wamekuwa wasaliti. Wasaliti, maana ya usaliti ni nini? Fatuma amejua injili kabisa, amejua injili hii kabisa, alafu ageuke. Huyo anaitwa nani? Si ndio hivyo? Mama anasema uongo. Mtu ambaye amejua ukweli kabisa, amejua ukweli kabisa, alafu alikuwa na sisi katika injili, umuone na miniskirt. Usiudhikwe naye wala usikasirike naye. Jua huyo amekuwa nini? Saliti. Maandiko yanasema hivyo.
mkamua. 53.
Ndiyo.
Ninyi mliopokea Torati
Nyinyi mliopokea Torati kwa agizo la malaika msiishike.
kwa agizo la malaika, msiishike. 54.
Ndiyo.
Basi waliposikia maneno haya
Hebu sikia hapo. Waliposikia maneno hayo, hebu turudie sote. Waliposikia maneno hayo,
wakachomwa mioyo.
hapa nataka watu warudie. Soma hiko kipimo kila mmoja, iko kipengele. Waliposikia maneno hayo,
Basi waliposikia maneno haya
mbona hamtaki kusoma? Ama bado hiyo sentensi inachoma watu mioyo hapa. Nataka usome hiyo sentensi. Waliposikia maneno hayo wakafanyaje? Ndio hivyo, hata mtu aliyejua hii injili, wakati utakapokwenda kumriwaindia hii injili atachomwa mioyo. Ukicheza hata kukutukana atakutukana. Ukicheza hata kukugeuza wewe atakugeuza. Atatafuta jinsi mugeuzane nyote.
Sijui kama mnanielewa. Yaani namaanisha nini? Yaani mimi ni mwanamke na ujauzito, ni mtoto mwanafunzi, nimepewa ujauzito, alafu kuna mwanafunzi mwenzangu jirani pale si mjamzito, nitamchokonoa mpaka pia apate mimba kama mimi, ili sote tuwe wajawazito. Kwa hivyo nitajifanya kuwa rafiki yake sana, lakini nia na madhumuni yangu ndani ya moyo wangu ni ashike pia mimba kama mimi, ateme mate kama mimi. Haleluya, haleluya. Ndivyo hivyo ndivyo. Ndio maana nimekuambia Elena, ni kitu gani unachokiweka karibu na wewe kisije kikapoteza moyo wa ibada, kwa sababu umeambiwa utunze sana kuliko vitu vyote. Yaani hiyo utunze hata kuliko venye unamtunza yule jamaa lako lile. Hiyo tu. Tazama. Tazama. Pigia Yesu Kristo makofi. Haya. Ibrahimu aliutunza moyo wake mpaka akaitwa baba wa imani. Kuna zawadi ukiutunza huo moyo. Ndio maana hata alipojaribiwa amtoe mwanawe wa pekee hakuangalia wala kusitasita, kwa sababu alikuwa ameutunza moyo wa ibada. Akachukua kuni akaenda zake. Kumbe Bwana anaujaribu, je, ameutunza huyu moyo? Tuendelee hapo.
Wakamsagia meno.
Wakamsagia meno.
55.
Ndiyo.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Kumbe Stefano akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu.
akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu,
Kile kilichokuwa kinatafutwa, anajaribu kukwambia nini? Ni moyo wa Stefano wa ibada, lakini aliutunza mpaka mwisho, kwa sababu hicho ndio umeambiwa ukitunze kuliko vyote. Hata tu kuambiwa tutunze afya zetu, tutunze nini? Umeambiwa huo moyo, yaani moyo unaambiwa katika maandiko una ugonjwa wa naweza cheka na Mungu hapa nikamtolea smiling face, lakini moyo wako nauliza kwa Mungu anadondoka lini huyu? Kwa sababu ni kizuizi katika shughuli zangu za haramu. Lakini Mungu nimemuhadi kabisa, Bwana anachukia hilo. Ndio maana nakwambia pona moyo. Tuendelee.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Tosha, utajisomea huko. Tukisomea wote kama watasikiza watasikiza. Si ndio? Natamani sana niwe kama Bwana, mtu mwema sana aliyejikana, niwe mpole tena mwaminifu, mtakatifu, asiyejisifu, mtu mtiifu tena mwaminifu, mwenye asiyejisifu. Bwana ulikuja duniani hapa kuleta ukombozi kwa kile kilichopotea. Ulianza na mimi niliye mdhaifu, ukanitoa kutoka matopeni. Wewe ulikuja kuleta suluhu ya makosa yote aliyofanya mwanadamu. Amina. Mama Felista, ukiweka kazi yako karibu sana na moyo, kama vile Eva alipomweka yule nyoka karibu sana na yeye, siku moja, siku moja itakutoa katika ibada ya moyo. Wewe unaona watu wakisema niko busy, kazi nimenishika. Kazi ngoja nikipata muda nitakuja. Kwa sababu moyo wa ibada umempotea. Kilichokuwa karibu yake ilikuwa ile kazi, na ile kazi alipoisogeza, shetani akamwambia, unajua ukifanya kazi sana utapanuka, Ghorofa. Sasa anakimbia akikimbia akicheza hizo pesa, mwisho hizo pesa anaziacha hapa hapa duniani. Anarudi kwa aliyemuumba, anamwambia baba, kule nilikupa karama ya kuosha vyombo na masaidiano. Hey, vipi ile kazi uliacha nani aifanye? Oh, si nilidhani kuna wengine wako. Haya, sawa, hao wengine wamekusaidia. Sasa wewe kwako ni wapi? Mkono wa kushoto. Ulipewa kazi ya uombezi. Sasa wewe hutii bidii kama vile unavyotia bidii katika kazi yako. Yaani siku ile ya kazi zetu, mvua inanyesha isinyeshe, si tunaenda. Siku ya ibada Bwana anaelewa. Bwana anaelewa. Si ndio hivyo? Basi kukatokea bwana mmoja akawaona wanafunzi wako katika shughuli zao za wanafunzi, akawashangaa sana. Yaani hao watu wana miujiza ya ajabu, kwa kuwekelea tu watu mikono tu wanaachilia watu wanapata Roho Mtakatifu. Hao watu ni wa ajabu. Hebu acha nisogee nao karibu. Ndugu, niambie, naweza nunua iko kipawa kwa fedha? Niko nazo. Waitaniuzia? Kuna neno aliambiwa huyo bwana. Aliambiwa aje? Ni andiko hilo. Aliambiwa aje? Aliambiwa aje? Kama umesoma hilo andiko. Ehe. Mzee Tuti analijua hilo andiko. Ehe. Endelea andiko, tusomee Mzee Tuti. Mpatie maika tusomee hilo andiko Mzee Tuti. Amelijua hilo andiko. Naomba nataka niwapee hilo andiko. Mzee Tuti yako nalo. 8:21.
Aliambiwa fedha yako na ipotelee mbali.
Ehe. Halafu sasa msomaji, hebu tusomee 8:21 Matendo. Kuna maneno hapo bado mwisho Mzee Tuti hapo hajayanakuu yote, lakini hivyo hivyo ndio alivyoambiwa. 8:21.
Tasoma kwanza 20.
Anzia 20. Ehe.
Lakini Petro akamwambia,
Lakini Petro akamwambia,
fedha yako na ipotelee mbali
fedha yako na ipotelee mbali pamoja na wewe,
pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa
kwa kuwa umedhania ya kuwa
karama ya Mungu yapatikana kwa mali. 21.
ndiyo.
Huna fungu wala huna.
Tukupiga pause kidogo. Kumbe hapo, hebu rudia sentensi.
21. Huna fungu
Hiyo 20 ameambiwa kwa kuwa umedhani karama ya Mungu inapatikana kwa nini?
kwa
Kwa hivyo upotelee mbali.
mali.
Yaani kuna watu wanakuambia naenda kwa mahangaiko ya kazi kwa sababu nataka kujenga nini? Nyumba ya Mungu ama ghorofa. Lakini unaambiwa potelea mbali. Halafu hapo mbele 21 sasa.
Huna fungu wala huna sehemu katika
Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili.
jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyoofu
Kwa nini anagusa moyo huyu Petro? Anamwambia kumbe aliuangalia akamwambia kwa sababu moyo wako si nini
mbele za Mungu.
mbele za Kristo.
22.
Tosha, huko kwengine watajisomea. Najaribu kukwambia nini? Penda sana kufanya ibada. Penda sana kushikamana na wale ambao wanafanya ibada ili wakuchochee. Nikikwambia hivyo, saa hivi ni kuni. Mimi nakwambia ukweli, jinsi ninavyoomba nyumbani si jinsi nilivyo nikija hapa naomba. Uongo kweli, sijui nyinyi, lakini mimi nasema ukweli wangu. Hapa napata yani kuna breakthrough, naomba vizuri, naona shangaa hata maneno mengine sijawahi omba nyumbani. Sijui kwa nini. Lakini nikijitafuta sana napata kumbe huyu ananichochea, huyu ananichochea. Lakini wengine wamepoteza moyo wa ibada, wanasema nitajiombea nyumbani. Baadaye anabaki ule ile kuni linafanya nini? Linazima. Mnamshangaa, msimshangae, ni kuni limezima. Amekuwa msaliti wa injili ya Kristo. Moyo wa ibada umempotea. Sasa ilichobaki naye ndani ya moyo ni chuki.
Ni hasira, ni ghadhabu. Yaani chochote utakachomwambia as long bado umebaki katika line, ana uchungu nacho. Anashindwa ni lini pia wewe utadondoka kama yeye. Si hata shetani anauliza ni lini pia sisi tutadondoka kama nani? Sasa roho ya kishetani inakuingilia kuanzia hapo. Si eti yule nyoka alikuwa mbali sana. Si eti yule nyoka alikuja. Hatukuambiwa na maandiko eti siku hiyo ndio siku ya kwanza yule nyoka alikuja akakutana na Eve. Ilikuwa ni desturi ya Eve kwenda kukitazama kiumbe kilichofanywa na Mungu kizuri, akikiangalia uzuri wake. Kumbe shetani hapo hapo ndio alipotumia. Hapo hapo. Tazama Ayubu naye alikuwa amemweka mke wake karibu, lakini siku ile mke wake alipogeuka akamwambia mkufuru huyo Mungu, alimwambia moyo wangu hautagusa wewe, usinene kama wanawake wa kufuru. Ama anasema uongo, si ndio hivyo alimwambia? Lakini si mke alikuwa karibu na yeye, watoto walikuwa karibu na yeye, lakini kumbe alikuwa hajaweka sana karibu na moyo wake. Alitunza moyo wa ibada. Ndio maana akasema na nitoka uchi kwa mamangu na nitarudi nikiwa uchi. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani inamaanisha nini? Maandiko yanasema huwezi tumikia mabwana wangapi? Lakini mbona hapo mbele mimi nilikuwa nasubiri nione andiko linasema huwezi tumikia shetani na Mungu. Andiko halisemi hivyo. Andiko linasema huwezi tumikia Mungu na nini? Mali.
Amina.
Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Watu wanatoa wazazi wao kafara kwa sababu ya nini? Mali. Watu wanaofanya watoto wao mazezena kwa sababu ya nini? Mali. Kumaanisha mali wameifanya kuwa kilindi cha moyo wao, wakawacha ibada. Pigia Yesu Kristo makofi.
Amina.
Wewe msichana unamwona mtu tu anakuletea mazawadi. Kuna bwana mmoja, jamani, kuna watu wanapotea vibaya jamani. Hata nyingine ni story, ni true story ilitoka tu hapa kwa gazeti. Sio kama watu walisoma. Mzungu anaenda anachukua, anatongoza bibinti wetu, anawapeleka nyumbani. Wachana na huyu ya Mrasia huyu ambaye alienda akatoa siku ya Red Red Valentine. Kuna mwingine wacha huyo. Huyo nadhani mlipata habari yake. Sababu alifuata mpaka wengine ni wake za watu. Huyu alikuwa anaenda anampanga, anamuonyesha vidola vyake. Basi kwa sababu moyo wako hujautunza, ukionyeshwa tu shilingi 10,000 unakaa kama mbwa alionyeshwa mfupa, unaenda. Kumbe wakiwa wanaenda, anaenda anawafanya chakula cha chatu. Sasa watu wanashindwa. Wasichana ukienda pale, ameenda Adija harudi, ameenda Fatuma harudi, ameenda Atieno harudi, ameenda Kazo harudi. Majirani wakasema kwani hawa wote wameamua kukaa pamoja tu washirikiane, na najua hakuna mwanamke anaweza kaa na mwanamke mwenzake kirahisi rahisi, hata mama mkwe na mkwe wake kukaa katika jiko moja, lazima kutakuwa na vita. Uongo kweli?
Kweli.
Sasa watu wakajiuliza, hapo ndo habari zikatokea, wakaita polisi. Walipoenda waliona chatu likubwa hivi. Ni mpango dogo la ngojea mwanamke mwingine lililotengenezwa, limeletwa kwa sababu ya fedha, limezwa. Kiwaambia mabinti zenu, tulieni, Mungu amesema kila jambo lina wakati wake. Angalia waliokufa hapo ni wangapi? Wangapi ambao wamemezwa na yule chatu? Na ukishamezwa na chatu, kumbuka baada ya kifo ni hukumu. Kuchunguzwa tena. Mreshi anasema vizuri, I just pick them and come and fill my python. Iko hiyo. Ukitaka hiyo nitakuonyesha hapo. Iko mpaka itoka kwenye gazeti. Si ni story hiyo. Lakini jiulize, wangekuwa wameutunza hiyo mioyo yao, hao waliochukuliwa mpaka wakaenda wakaliwa na chatu. Yaani wewe kwa sababu Umeuacha wazi, umekosa kulinda kuliko vitu vyote uvilindavyo. Ukionyeshwa tu fedha uko tayari. Hata wengine wanasema I've sold my soul today because of what? Money. Maandiko yanasema chanzo cha maovu yote ni, lakini leo hii nimekuja kukwambia penda sana kutunza moyo wa ibada. Sitaki kuongea kama watu wengine wanavyosema ya kwamba itafika siku hatutakutana kutana hivi. Ni kweli, lakini sipendi kusema hivyo sana. Ni kitu ambacho lazima itakuja. Kwa hivyo ujue basi, take advantage kabla hiyo siku haijakuja, kwa sababu itafika wakati tunataka tukutane na Mwambui tushare hili neno, lakini huo wakati utakuwa umepita. Mungu amesema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Tena inaendelea hapo mbele, anasema hata wabaya kwa siku ya nini? Yaani atainua hata watu waje wakutukane Mwambui. Basi tunza huo moyo wako, usije ukainuka kama movie nyingine ya Nigeria. Pia mimi naziangalia kama mapasta kiasi. Jamaa alikwazwa sana na mke wake, jana akawa anasumbuana na mke wake sana, lakini siku hiyo akawa amesema naenda sasa nilimalize hili lijimama. Kumbe siku hiyo anaenda ndio rapture imetokea. Amesema tu kwenye moyo sasa ameenda amalize mke wake. Alibakishwa yeye na mke wake hapo. Akalia sana uchungu. Alikuwa pastor. Kumbe ndio rapture imetokea. Na unajua rapture haitakuja kama vitu vingine. Hii ambayo tunaambiwa siku ya kuja kwa Bwana. Unajua siku ya kuja kwa Bwana ina matukio. Tumeambiwa tutatokea hivi, tutatokea hivi. Lakini rapture tumeambiwa itatokea tu kama vile kufumba na kufumbua. Yaani katika moyo wangu nimesema leo Fatuma huyu leo nenda mchana. Kumbe ndio hapo rapture nayo inatokea. Naacha nguo zangu hapa, watu wanasema hizi si nguo za JR hapa. Tunza, maandiko yanasema kuwa utunze kuliko vitu vyote. Linda. Linda sana. Linda sana. Mithali 4:23. Linda sana. Mimi nisomee Zaburi 119, 11, 11. 119, 111. Proverbs inasemaje?
Kitabu ni Zaburi 119 verse 111.
Ndio.
Shuhuda zako nimezifanya urithi wa milele,
Shuhuda zako nimezifanya,
urithi wa milele, maana ndizo changamko la moyo wangu.
maana ndizo changamko za moyo wangu. Hebu 12 tena hapo hapo.
Nimeuelekeza moyo wangu
Nimeuelekeza moyo wangu nizitende amri zako,
nizitende amri zako daima, naam hata milele.
naam hata milele. Huku Bwana anasema na Musa ya kuwa nimekutuma kwa Farao, nenda ukamwambie Farao aliyeko na atakayekuweko, mimi ndimi. Nenda umwambie ya kwamba nimemwambia aachilie wanangu watoke waende wakaniabudu jangwani. Tena Musa, ujue utakapofika kule nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Kwa nini Mungu anafanya moyo wa Farao kuwa mgumu? Kwa sababu kulikuwa na waganga walipoona Musa ameshukisha fimbo yake na kuifanya nyoka, pia wao walikuwa na maarifa ya kugeuza fimbo kuwa nini? Nyoka. Kwa hivyo lazima moyo wa Farao ungekuwa nini? Mgumu. Yaani hapa namaanisha nini? Wakati tunahubiriwa injili ya kweli, injili ya Ni kama kawaida. Bwana Mwaitega anasema tunatafuta na vile vile tunamtafuta nani? Kristo. Imagine kongamano ni mara moja tu kwa mwezi, mara moja tu. Halafu fumbo la Kristo, fumbo la Kristo ni kwamba hajakwambia siku ile ya kuja, amesema atakuja kama mwizi. Na ataanza kanisa, yaani ataanza katika moyo wa ibada. Sasa wakati unapotangaza, kumbuka hatuwatangazii walio nje, tunamtangazia mzee Mtuti na wengine, si ndio hivyo mzee Mtuti? Lakini siku hiyo imetangazwa ikarudiwa, wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, ya nne sasa ndio inagonga. Mtu hajajipanga, lakini angeambiwa kuna ugawanyi wa maharagwe na mahindi kwa serikali, siku hiyo angeinoti hata kwa kalenda na kuhakikishia siku hiyo angekuwa yeye ni namba kama 5 ama 4 wa kufika katika line, ama anasema uongo. Unaambiwa kesha ni mara moja tu kwa mwezi, tumeipanga, tumekubaliana, na maandiko yanasema walichokubaliana duniani hapa mbinguni kimefanyaje? Kimepigwa muhuri. Kumaanisha umesikia kabisa. Ikatangazwa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, ya nne umetafuta sababu. Unaona tu kesha ya kwanza inakupita, kesha ya pili inakupita, kesha ya tatu inakupita. Wewe unaona ni normal tu. Si moja inakupita. Unaona ni normal. Umepoteza moyo wa ibada. Kujiliwa kwetu hatupajui. Hivi sasa tunapigishana tu kelele kelele kelele, hata leo Kristo akakinyakua. Ndio maana umeambiwa linda, linda, linda sana kuliko vyote. Hata kuliko hiyo kazi yako, kuliko hata hilo tumbo lako, linda huo moyo. Ukitaka kuja kupata mume mzuri ama mke mzuri, wewe kijana, anza kuulinda huo moyo, kwa sababu usipoulinda huo moyo, nakwambia utachovya chovya na utachova chova, mwishowe utakuwa babake Otieno, babake Dennis, babake Adhiambo. Wewe usipojua, siku moja, kwani mjaona hao wabunge? Siku ile mbunge amefariki, si ndio unasikia list ya watoto wamekufa? Kunatokea vita. Na sasa kunatokea vita kwa sababu nini? Ni mali. Aliweka moyo wake katika mali. Anasa ikamfuata. Bwana mmoja alilima shamba lake, akakaa na starehe ile, akasema sasa nimevuna kwa kutosha. Moyo wangu tulia, kula, kunywa. Yesu akasikia hiyo sauti, akamwambia, mpumbavu wewe, leo hii jioni naitaka hiyo roho yako nirejeshe. Jamani, moyo wa ibada ukiwepo ndani yako utakuwa, yani siku ile umekosa ibada, yani unajiona kama vile ni mgonjwa. Yani ushaona mtu ni mgonjwa, hata kutembea kwake anatembea akishikashika, lakini siku hiyo, siku ya ibada atafika. Huyo ujue ni mtu mwenye moyo wa ibada, anajua umuhimu wa kufika. Si eti wajua wengine wanafika watu wagonjwa wale kushikashika kwa sababu nini? Anajua nikifika kule mchungaji Ongoro na kile kipawa chake kidogo, najua anaweza tamka yule Yesu wake akanisikia, wacha nifike, afike kidogo kweli atoke hapa akiwa mzima. Lakini Yesu anataka yani utapetape. Anasema mtafuteni hata kama ni kugusa, kwa kugusagusa, kwa kupapasa papasa, mtafuteni. Yaani mtu anafika hapa anasema, wahitaji maombi. Nimekuja tu kusikia injili niende zangu nyumbani. Wajisikia vibaya? Najisikia vibaya, lakini sijakuja kuombewa. Nimekuja kwa sababu ya ibada. Ni kweli. Mwana kama vile atadondoka saa yoyote. Lakini kwa sababu moyo wa ibada uko ndani yake, huyo atakufa kama Stefano. Piga Yesu Kristo makofi. Natamani nikusifu, natamani nikuimbie, nataka nikutolee sadaka na maombi mazuri na ibada, ila maneno yananipeleka.
Na matendo yananikosa, yamepimwa kwenye mizani, yameonekana ni mepesi. Mawazo yangu hayawezi peke yake. Nataka nimtolee Mungu sadaka ambayo hajawahi kuisikia. Lakini Bwana jamaa akaangalia akasema, Ibrahimu amefanyaje? Amemwahi. Hakuna mtu aliyetoa sadaka kama Ibrahimu. Akasema jamaa, nataka nimchezee Kristo katika staili mpya ambayo hajawahi sikia. Akaangalia Daudi, akamwona Daudi alicheza zote. Kuna mtu alishaicheza kumchezea Kristo mpaka mavazi yakararuka. Daudi alimaliza. Daudi alimaliza. Akasema, basi Bwana, wacha mimi nikutafutie moyo wa upole, niwe mnyofu na mpole. Lakini akaangalia nyuma akasema, Musa ameshatoa hiyo position, kwa sababu maandiko yanasema hakuna mwanadamu aliyekuwa mpole kama nani? Musa. Jamaa akasema, basi mawazo yangu na maneno yangu yapate kibali mbele zako. Pigia Yesu Kristo makofi. Jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake, yupo,
Yesu yupo, kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo,
yupo, yupo, tumeona kazi zake. Jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake, yupo,
Jamani, Yesu yupo, kweli Yesu yupo,
yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake, yupo. Jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo huyu, tumeona kazi zake, yupo,
Jamani, Yesu yupo, kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake.
yupo, yupo, tumeona kazi zake. Warumi 9:19 kushuka, soma.
Kitabu ni Warumi 9 mstari wa 19 inasema, basi
Ndiyo basi,
utaniambia mbona ungali nitarudia. Basi
sawa, rudia sasa vizuri.
utaniambia mbona ungali akalaumu?
Akilaumu.
Kwa maana
Rudia tena, usipoteze pointi yake.
basi utaniambia mbona angali akilaumu?
Basi utaniambia, mbona angali akilaumu?
Kwa maana ni nani ashindanaye
Kwa maana ni nani ashindanaye na kusudi lake?
na kusudi lake? 20.
20.
La sivyo,
La sivyo,
e binadamu, wewe unani umjujue Mungu?
e binadamu, wewe unani? Wewe unani? Hebu mgeukie mwenzako muulize, wewe unani? Yaani mwanamke akafa katika operation kwa sababu alienda kaenda kulaumu kwa Mungu, kwa nini haukunipa za saa sita hizi? Akaenda kwa plastic surgery akataka zibadilishwe ziwekwe za saa sita. Hii ni sawa na kumwambia Mungu Saa 6. Sasa ukiweza saa 6 unataka uende wapi? Uende nazo wapi? Kwa sababu hii ni mavumbi, itarudi mavumbini. Wengine mpaka sasa hivi kwa mitandao wanaonyeshwa kuna kemikali za kufanya hizi ndoto zianguke vizuri, ukitembea zinaanguka, zinacheza, wanakimbilia, lakini hawajawahi uliza side effect zake, hawajawahi uliza madhara yake, na kwenye moyo wao wametamani. Bwana anasema katika Wathesalonike na Warumi 1:20, basi atawaongezea nguvu ya upotevu, ili wapotee katika uzushi wao wenyewe.
Wewe unani umjibuye Mungu?
Wewe unani umjibie Mungu? Yaani unapata mpaka sasa hivi mimi hata nashindwa. Yaani wewe uko very comfortable. Wewe unaitazama, unaenda kwa kioo, unanyoa hizi. Yaani sana kumwambia Mungu, wewe Mungu ambao unaitwa muumbaji, miracle wonder. Hizi hukujua kama hizi za wanaume, sisi hatustahili kuwa nazo. Unazinyoa alafu mwishowe unapaka kitu keusi hapo. Hiyo ni sawa na unamtukana Mungu direct. Unamwambia hakukuumba jinsi unavyostahili uumbwe. Kwa hivyo unajidecorate. Wewe unaitazama, nakwambia badilika. Tuendelee.
Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwa nini kuniumba hivi?
Kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyeniumba. Yaani sasa wewe si ushukuru. Yaani kuna wengine wameumbwa wako na mguu mmoja, lakini wanaenda wakishukuru. Wewe kwa sababu ya hizi bado unamtukana Mungu. Wewe ai. Wengine wameumbwa wakatoka wakiwa vipofu toka tumboni mwa mama zao, si eti kwamba walitenda dhambi. Yesu anasema kwa ajili ya utukufu wa nani? Kristo. Lakini wewe ambao umeumbwa una mikono miwili, una miguu miwili, lakini bado unaenda shindana na Mungu. Unaenda unatoboa vipuli mpaka sasa hivi watu kuna wengine wanakaa kama wachawi. Mchawi wajua na vitu vingine vya kutisha, mpaka hapa kwenye kitovu anaenda anatoboa kipuli. Hii ni nini? Inakupeleka wapi? Nani wataka aone nani na nani? Kama au mume wako mpaka aone kipuli cha hapa ndo marubani asimame. Acha. Pigia Yesu Kristo makofi. Acha mara moja. Yaani Mungu anasema njoo jinsi ulivyo. Na huyo mtu anayekupenda akupende jinsi ulivyo, kwa sababu atakuwa amekupenda katika moyo. Lakini yule ambaye anataka umemvutia na malengo yako, nakwambia tu ukweli, unayenitazama na wewe unayenisikia, siku za kuhesabu atakupiga teke, kwa sababu ataona mwingine ametumia Carolite ya tofauti kuliko wewe. Sisi chemicals ziko tofauti tofauti, ama nasema uongo? Ziko za kufanya skin, wanasema skin na glow, sijui ni glow ama glow. Kuna zingine zinasema zina white, Kuna zingine zinasema zina smoothness, Sasa hizo zote kumbuka, mpaka hajapatana nazo zote hizo, wewe utakufa na maradhi. Kekundu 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 kekundu, kumcha Bwana ndicho chanzo cha maarifa peke yake. Pigia Yesu makofi mazuri. Wewe unaifanya hivyo, nenda usikie hiyo kekundu, utaona. Kuna mwanamke anakwambia alitafuta mtu mwenye tai, mtu mwenye kanzu, mwenye nini, suti, kwenda alipata. Mwisho naambiwa alienda akanywa nini? Sumu. Moyo ni mzuri ukiwa na amani. Ali kekundu, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Hiyo ni nyimbo mama, hujaisikia? Nitakuwekea. Njoo studio. Ziko hizo. Kuja studio nitakuwekea. Unajua hizi nyimbo, nyimbo by the way zinatufundisha na zinatubariki na pia zinatutia moyo. Sitaki kudanganya. Sitaki kudanganya. Nyimbo Nyimbo ziko na vitu vingine special. Unaweza kufika mahali yani umekwazwa mpaka ukasikia yani moyo umechoka, lakini ukaja ukasikia nyimbo ikagusa tu moyo, ukaelisha huo uchungu ulioko ndani ya moyo wako. Anakwambia kumcha Bwana ndicho chanzo cha maarifa. Wengine wanaona kumcha kuwa na maarifa ni kwenda kwa waganga wachanjwe chanjwe wapate kazi wapate vyeo, lakini kweli hivyo vyeo utavipata, lakini ni muda wa kuhesabu siku ya kwanza, ya pili, na siku ile kutalepuka, utarudi tena hapa. Tuendelee hilo andiko, tulikuwa tujalimaliza.
Kwa mstari wa 21. Au mfinyanzi, je, hana amri juu ya udongo?
Au mfinyanzi ana amri juu ya udongo,
Kwa fungu moja la udongo
kwa fungu moja la udongo
kuumba chombo kimoja kiwe cha heshima
kuumba chombo kimoja kiwe cha heshima na kingine kiwe hakina heshima.
na kimoja kiwe hakina heshima. Heshima. 22.
Ndiyo.
Ni nini basi ikiwa Mungu kwa kutaka kuonyesha ghadhabu yake na kuudhihirisha uweza wake
Ni nini basi? Ndiyo, na kudhihirisha uweza wake kwa uvumilivu mwingi alichukuliana na vile vyombo vya ghadhabu.
kwa uvumilivu mwingi alichukuliana na vile vyombo vya ghadhabu vilivyofanywa tayari kuharibifu.
Ndiyo, ndiyo, tena
23. Tena ili udhihirishe wingi wa utukufu wake katika vile vyombo vya rehema alivitengeneza tangu zamani vipate utukufu.
ndiyo, ndiyo,
24. Ndiyo sisi aliotuita
Kumbe ndiyo sisi aliyetuita, si watu wa Wayahudi tu.
si watu wa Uyahudi tu, ila na watu wa mataifa pia.
Kumbe injili inastahili ifike mpaka kwa mataifa, ili mataifa wajue ya kwamba Mungu ameumba kila kitu kizuri kwa wakati wake, na Mungu ameumba kila mwanadamu sawa sawa. Hivi vidole havifanani. Wewe unayesema unataka 6 pack, kuna wengine wanataka 8 pack. Sasa sijui utaenda kutakataka nini? Yaani mwanamume ujue kuna wengine wenye vitumbo, wengine hawana vitumbo, lakini cha muhimu ujue wote wameumbwa na nani? Na Kristo. Na unene si kitu permanent, kama vile kukonda. Kukonda si kitu permanent, kwa sababu aliyekuwa mnene tumejuaje ni mnene? Kwa sababu tumeona mwembamba, kumaanisha hapo mwembamba anaweza kuwa mnene na huyo mnene anaweza kuwa mwembamba. Hayo ni mafumbo ya Kristo. Pigia Yesu Kristo makofi. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Hii ni mafumbo ya kuonyesha kwamba mwili wako unaweza badilika anytime. Ndio maana leo tunakuita Hari, kesho tunaita mwili wa Hari. Hatumuiti Hari tena, tumeongeza kitu. Mwanadamu anayo mabadiliko, lazima ujue. Juzi tulimwita mtoto Hari akitambadamba, tukasonga songa mbele akaitwa babake fulani. Kile ninachojaribu kukwambia ni kwamba maandiko katika Biblia nzima inasema kitu kimoja ukilinde zaidi ya vitu vyako vyote vyote. Ukitaka kujua iko kitu gani, nenda usome katika Methali 4:23. Inasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu katika moyo hapo ndipo panapatikana ibada, hapo ndipo panapatikana kumwamini Kristo, na hapo ndipo panapatikana usaliti wa Kristo.
Ulindao.
Kwa sababu kama ulisikia Injili hata ukaja ukaanza kubadilika, si tumebadilika leo wala juzi, ni moyo umeshaoza. Sasa tumeona kitu ambacho kimeoza. Eka sima leo ikiwa fresh hapa inanukia, ama kuna sema ni chakula gani inanukia vizuri inavutia? Eh? Pilau iweke hapa, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, utaisogelea?
Kwa nini na ilikuwa inanukia? Kwa nini na ilikuwa inanukia? Lakini Mungu akawapa maarifa, akamwambia ile pilau siku mbili tatu, kuna venye unaweza itunza. Wengine wanaenda wanaiweka kwa friji inakaa. Sasa pia moyo wako hivyo hivyo, usipoutunza, usipojua mahali pa kuweka, ambao friji yake ni Kristo, friji yake ni neno, usipouweka huo moyo ukauficha, basi utaoza kama ile pilau, utaanza kufanya vituko.
Yes. Amen. Amina. Yes.
Kuna msichana hapa mmoja alikuwa anaitwa Christine kama sijasahau. Tulikuwa tunamwombea sana akianguka. Nakumbuka nyuma sana. Kumbe tunang'ang'ana kupigana na shetani, kumbe amebandika vinywele hapa. Siku hiyo Bwana akatufunulia, nyinyi mtachoka nguvu za mwilini na za rohoni, kitambaa kikaanguka. Sasa ndo tukajua maombi akawa na upendo. Wajua sasa hivi unasonga, unaona hakuna kitu kinachokupata nini. Shetani anausogelea tu moyo wako pole pole, kubadilisha pole pole tu. Siku ile atapewa access vizuri. Siku ile atapewa access vizuri. Utarudi kama Sauli. Useme na niona haya nitamtolea Bwana sadaka. Naye Samueli akamwambia, kwani Bwana anasemaje? Sikutini bora kuliko? Kwani Bwana alikuwa anataka hayo manono? Kwani alikuwa hayaoni? Bwana hawezi kutafutia. Basi Bwana amekukataa. Sisi tutakuja tutafanya Bwana msamehe, mponye. Lakini kama Bwana amekukataa tutafanyaje? Na sisi tutamwomba Bwana. Mzee tu unang'ang'ana sasa hiyo kuombea mtu ambao Bwana amemkataa. Rudie. Maandiko yanasema mtafuteni maadamu anapatikana. Jamani, tuko nyakati za hatari. Tuko nyakati za lala salama. Hiyo mnajua. Maovu yamezidi sawa sawa na andiko linaponena katika Petero 4 kushuka. Kwani maandiko yanasemaje? Yesu ni wangu, Yesu ni wangu, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, ananipenda, ananijali, Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, Yesu ni wangu, Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Oh, Yesu ni wangu, Yesu ni wangu, Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, Yesu ni wangu, Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Oh, ananijali, ananitunza, Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, Yesu ni wangu, Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Ananitunza, ananijali, Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, Yesu ni wangu, Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Timotheo wa pili 2:3 inasema, lakini fahamuni neno hili ya kwamba siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Siku hizi watu hawajipendi wenyewe. Siku hizi watu hawajipendi wenyewe. Ukitaka kujua watu hawajipendi wenyewe, hata wao hapa ndani, nenda kwake umwambie, naomba jamani uniwekee chai leo, sijala chochote. Kweli atakuwekea, lakini siku ya pili ataenda atasema nikusaidia na chai. Mfate leo na siku ya pili, mwambie ndugu, kwangu kweli kumekwama, na kweli kumekwama kweli, lakini baadaye atakufukuza. Uongo mzee Tuti? Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Tena inaendelea ikisema, wenye kupenda fedha, Wenye kujisifu. Ndio maana nimekuambia kile kisa kilichotokea na yule Mjerumani. Watu, kwani nini kilichowapata wale wanawake? Ni kwa sababu fedha walipenda. Ni hiki kipindi kimefika, watu watakuwa wenye kupenda fedha. Yaani Mama Felista na utu uzima wako leo hii, eti kwa sababu ni rangi nyeupe amekuja amekuambia tu maneno mawili matatu. Imagine unapata paka kwenye anahitaji hizi nyumba sijui NMB. BMB. Unamfuata kabisa. Tena unarukaruka naye hivi. Na uko comfortable. Now ni mume wa mtu. Si kosa lako, ni moyo umeoza. Mwingine anafuatwa ana imagine. Jamani, si muridhike na hizi rangi nyeusi ambazo mmepewa na Kristo. Wazungu wanazitaka hizi rangi nyeusi, nyinyi mwazipata hizi nyeupe. Yaani mkiziona badala ni pesa. Kuna wazungu ambao hata wengine hawana apartment, hawana hata mahali pa kulala. Kwani uongo? Tafuteni news mtapata. Ama hakuna wazungu ombaomba? Sasa wale ombaomba wamepewa $20 change, akija hapa, wajua akizichange ni nyingi. Wewe ukija ukidanganywa tayari unaona ni mzungu mwenye hela. Anakupeleka kwa papa wake huko, endaliwa. Tunasema a missing person. Sisi tuhangaika tukikutafuta, kumbe ulitafutwa kitambo kwa tamaa yako mwenyewe. Ilitoka kwa gazeti. Tamaa yako mwenyewe. A missing person. Acha kupenda fedha. Hizo pesa utazipata wanangu, binti zangu, vijana wangu. Bwana amesema kila kitu kina wakati wake. Tulikuwa kama nyinyi, leo sasa hivi tunahangaika. Tunatukana kwa mwindi, kesho paru. Andiko linaendelea ikisemaje tena? Hapo chini. Wenye kujisifu, wenye kiburi. Wewe, hawako watu wenye kiburi? Wapo. Kuna mtu anaweza kumwambia hata yule mzee Tuke akasahau na ule uzee wake na aina akamuongelesha kama vile anamuongelesha mtu rika yake, na ni kijana, kwa sababu ya kiburi. Moyo wa ibada. Tunza sana moyo wako, tusije tukakupoteza na bado tunakuhitaji. Hii safari inahitaji wewe na mimi, lakini lazima tukumbushane kitu cha muhimu tumeambiwa katika maandiko tukitunze ni moyo. Utunze sana huo moyo, kwa sababu katika moyo ndipo yanapowekwa maovu na mazuri. Ndio maana Musa alipokuwa mpole aliitwa mwenye moyo wa upole, kwa sababu ndani yake alikuwa amehifadhi upole wa hali ya juu. Yule Bwana alipokuwa ameona wakina Petro anatoa miujiza, akaona ni hivi hivi, lakini anaambiwa huna sehemu, kwa sababu alikuwa amekosa unyofu wa moyo. Omba sana Bwana akupe hizi mioyo ambayo inatajwa, unyofu wa moyo, kwa sababu Bwana anauangalia sana unyofu wa moyo wa mtu, upole, moyo ulio mkamilifu anauzungumzia katika Mwanzo, wakati Ibrahim ameingia katika nchi ya Abimeleki. Abimeleki akawa amemuona Sarai kuwa ni kitu cha kuvutia, na venye Abraham alikuwa amemwambia huyu ni ndugu yangu, basi yeye kwa sababu alikuwa ni moyo mwenye mkamilifu wa moyo, hakujua kama anafanya kosa, alimchukua. Lakini kwa sababu ya ukamilifu wa moyo wake, Bwana hakumwacha atende nini? Dhambi. Bwana akamtokea Abimeleki katika ndoto akamwambia, kwa nini wewe mtu unafanya hivi? Akasema, Mimi sasa, mimi na katika ukamilifu wa moyo wangu nimefanya hivi. Ambia ni kwa sababu ya ukamilifu wa moyo wake. Lakini ungekuwa moyo wake umerote, Bwana angemaliza hapo kwa hapo. Uongo kweli? Eh? Yaani akiingia moyoni mwako ataubadilisha huo moyo. Na akiubadilisha, anasema atakutana na nini? Na mahitaji yako, anajua shida zako, yeye atazitatua. Lakini mpaka uumbike moyo wa ibada, kwa sababu maandiko yanasema na wapenda wale wani,
Pendao.
lakini haikuishia hapo, inasema na wanitafutao kwa kumbe kuna kabidii hapo.
Wataniona.
Bidii ni gani? Yaani unapata Jumapili wewe unajitahidi wewe wa kwanza, hiyo ndio bidii. Unapata kuna shughuli zingine si mpaka eti upangwe, unauliza kwa sababu unajua shughuli za hapa. Unajua hapa baada ya ibada kuna watoto wamebwaga bwaga makaratasi ya biskuti ya nini, chukua ufagie ufagie. Hiyo ndio inaitwa bidii. Unajua kabisa baada ya ibada kuna watu hapa watakuwa wameacha viti, yani yule ambaye ana bidii akishamaliza ibada anawacha kiti chake mahali kiko, kama vile ametoka kula na kuacha sahani yake hapo hapo. Wewe chukua, weka kiti mahali pake vizuri. Hiyo ndio inaitwa bidii. Si mpaka tu wawe na job kile kiti kiweke vizuri. Ah, hiyo tena si bidii. Bidii ni ile ya kwenda unamsumbua wale ambao wamekuwa mbele yako, nawaambia hapa kuna kazi gani kabla sijaondoka nisaidie. Hiyo ndio inaitwa bidii. Kwa sababu baada ya ibada hizi microphone zinatakana pia zioshwe. Wewe ushajiuliza zinaenda naosha. Si ujitafutie hiyo credit siku moja pia wewe uoshe. Ununue omo yako na pesa yako uoshe. Uone hiyo bidii kitu ambacho kitakuongezea mbele. Pigia Yesu Kristo makofi.
Amina.
Hata hii baada ya ibada inataka irudi mahali pa, kila kitu kinataka kirudi mahali pake, lakini usipokuwa na bidii hautajua venye vinavyofanyika. Wewe unakuja unapata kila kitu kimesetiwa, unasikia sifa, sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana. Unacheza kweli, unafurahi, lakini hujajua hata hivyo vyombo ni nani amevitoa na ameseti vipi. Mimi siku moja niliambiwa na mama mchungaji, unajua kulikuwa na wale magwiji. Mama mchungaji akaangalia hali ilivyo, tukaja tukasemezana, akaniambia, Monyo, nastahili vile vyombo unastahili uvijue kuviweka. Nikasema sasa wewe unaniongezea kazi, lakini sina wenyewe. Sawa tu, sababu mama pasta amesema wacha nilichukue, nikalihifadhi hilo neno katika moyo wangu. Nikawa mimi nakuja tu nyuma nyuma kama mtoto ambao yani anaogopa kutandikwa, naangalia naangalia. Sasa hivi vyombo mimi ndo nakuja naviweka na viseti mimi.
Amina. Yes.
Na mbali na hiyo, kuna wengine nimeshawafundisha mpaka kuja kuviseti. Grupu ya watu kabisa. Anayekuja kutaka kujua kitu ninamfundisha tena bure. Bidii. Anitafutaye kwa bidii ataniona. Umewekwa katika spotlight, katika red light. Unajua red light ni danger zone, si ndio hivyo? Yaani ukiwa umeteuliwa mahali kuongoza, wewe yani umewekwa kiongozi, unajua umewekwa katika red light. Red light, watu wanaiangalia hiyo alama nyekundu. Yaani amaanisha nini? Kiongozi atakapokosekana katika ibada, kuna watu wana maswali, kuna watu wana manung'uniko mahali, lakini hawezi jua, kwa sababu ni kiongozi kipofu usiyetaka kujua jinsi system inavyoenda. Na Kristo mahali alipo anaangalia, anasema kuna watu wanahitaji hiyo kazi, lakini huyo bwana nimemwamini hafanyi vile inavyostahili. Umepewa uongozi wa vijana, yaani kumaanisha kiongozi ana represent nani? Wale walioko nyuma yake, si ndio hivyo? Kumaanisha katika kila ibada kiongozi anastahili kivyovyote ajitahidi afike.
Ndivyo ilivyo, hiyo ndio reality. Lakini kwa sababu ya nini? Moyo wa ibada tunakosa. Mambo yanaweza potea mwezi mzima, akasema Anderson yu, Anderson akapotea mwezi mzima, akasema Mambuyu yu. Wanasahau katika hiyo ofisi wako wote na wote wanaweza kosekana. Pasiporegesha communication, wakaulizana, leo mimi vipi? Leo nimeshikika, niko Sagaa bwana, nalima huku, jitahidi wewe ufike, wasukumane. Hiyo Yesu anasema hawa viongozi wanatembea katika hiyo njia. Unapata viongozi nyie hamjui, lakini huko chini watu wanatake advantage. Shetani nao wanawamulikia advantage zaidi. Ah, Mama Rebeka si kiongozi wa maombi na hafiki siku hizi, haonekani siku hizi, anakuja late. Sasa si ambao tuko chini yake, kwani hamkusikia juzi juzi kuna mtu alitamka neno hapa akasema kama mtumishi mwenyewe, yule mtumishi ameshuka utumishi. Si kuna watu waliongea maneno kama hayo. Akasema kama mtumishi mwenyewe fanyaje? Ah, sasa sisi tutafanyaje? Eh? Ah, sasa sisi tunarudi huko huko Misri eh. Kwa sababu walimwangalia yule kiongozi, hawakuangalia jinsi walivyoitwa na zile huduma walizoitwa. Kiongozi atalipa kulingana na uongozi wake, na wewe utalipa kulingana na kiwango ulichopewa. Maana maandiko yanasema aliyepewa vingi kwake vitatakiwa vingi. Ni wakati wa kuamka na moyo wa ibada. Ni wakati wa kuamka na moyo wa ibada, kwa sababu nimekaa nikaanalyze mimi kivyangu, nikaona ukiwa na moyo wa ibada mbingu utaiona. Sisi Stefano ameiona, Stefano ameiona, si ndio? Kwa sababu na moyo wa ibada. Yaani alikuwa na moyo wa ibada, haliuficha ule moyo wake. Watu wakamwambia, wewe Stefano wajifanya kimbelembele kutetea wamama, kutetea sijui nini, wewe, wakamsingizia, lakini hakusema oh basi akashikamana nao. Alisema nalimuona Bwana ameketi mkono wa kuume. Hakuangalia hata yale mawe. Mawe ni yale unapofanya bidii katika hata uongozi wako. Kumbuka mawe ya Stefano yatakupiga. Je, utafanya nini? Utawacha huo uongozi? Utawacha ibada? Ama utasema kama Stefano, nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi. Siku hiyo siku ya hukumu itakapofika, kwa sababu itafika, kila mtu atatoa hesabu kulingana na kazi.
Yake.
Na maandiko yanasema afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu na afanyaje?
Alaniwe.
Sasa jiulize, shika hiyo vifungu ujue, ukijiuliza sana. Nakwambia neno litatusaidia, neno litatuongoza, kwa sababu hata huko barabarani tunapata mtu amevaa uchi kabisa, lakini huwa kuna neno linatukujia, anasema atazamaye mwanamke na kumtamani ameshakwisha kuzini. Unaangalia kwingine, unasema ule upumbavu, unasonga. Ama hujaisikia ringtone kama hiyo, si ndio? Andiko linagonga. Ndio mtumishi akasema jogoo anawika. Unapata mtu anakutukana barabarani, matusi ya hali ya juu mpaka unatamani umrejeshee, lakini unasema Bwana amesema vita si vyangu, vita ni vyako. Amesema nami ninyamaze kimya. Unanyamaza, unatukana, watu wanangoja wewe urudishe, lakini haurudishi. Kwa sababu ya nini? Andiko. Tusimame kwa miguu yetu miwili. Niliambiwa nisonge songe mpaka saa 7, lakini naona sifiki huko. Muda wangu huko umeisha kitambo sana.